Moja kati ya vitu ambavyo vinashindaniwa sana kwenye matamasha hasa mawili ya Simba pamoja na Yanga ni swala la kujaza uwanja of course, na usiombe mwenzio akutangulie alafu afanye vizuri, wewe lazima utaumiza kichwa namna gani ambavyo unaweza kumovertake, kwa sababu hizi timu zetu zinaenda kwa competition, tumkomeshe fulani, yani tufanye hivi ili tumkomeshe fulani na vitu vingine kama hivyo. So swala la kujaza uwanja limekuwa na interest kubwa sana, hasa pia kwenye mitandao ya kijamii watu wamekuwa wakitambiana sana kuhusiana na masuala yenye mmejaza nyinyi hamkujaza. So siku ya juzi Simba waliweza kukiwasha pale kwa Mkapa na alhamdulillah watu walijaa, watu walifurika mapema sana, na show ilikuwa na mwitikio mkubwa sana na watu ambao wametoka sehemu mbalimbali za nchi ya Tanzania of course, na wengine wamesafiri pia kutoka nje ya nchi kuja kuitazama Simba Day. Lakini kwenye siku ya Mwananchi kulikuwa kuna mabishano kwamba bwana nyie hamtojaa sana vitu vingine, lakini pia naona mpaka saa 7 kamili watu wameshajaa, ni full house na vitu vingine, ingawa bado kuna magepo yanaonekana, lakini sio ya kivile. Kwa hiyo ni full house vile vile, yani watu wamejaa na vitu vingine, watu wanaendelea kuenjoy na shows zinaendelea na vitu vingine kama hivyo. Na wengi walibeza ujio wa msanii Zuchu kwenye tamasha hilo na kuonekana kwamba hana competition yoyote na Mbosso, lakini pia Zuchu amefanya vizuri kwenye performance yake. Lakini pia ukiachilia mbali kulikuwa na Dogo Rema, kulikuwa na Dogo Pattern. Dogo Rema ni ule msanii wa Doto Magari. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo pia zilikuwa surprises kwenye siku ya Wananchi. Sasa nikuachie wewe compare watu waliojaa ile nyomi la jana na nyomi ambalo limejaa leo katika Simba katika siku ya Wananchi. Unaona wapi wamejaza sana na wapi ambao wamepata burudani ya kutosha kutoka kwa crowd ambayo wameialika siku hiyo.